Inaitwa surat al-Masad, Tabbat yada Abi Lahab wa tabba, inaitwa surat al-Masad. Wazi? Nayo inashuka katika mji wa Makka, ambapo Allah tabaraka wa taala baada أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، تبت يدا أبي لهب، تبت يدا أبي لهب. Hapo neno tabbat ni fi'il madhi, kitendo cha wakati uliopita, ambapo kiasili yake ilikuwa ni tabba. Tabba bimaana halaka, tabba bimaana halaka. Hiyo tena imekuja mbele ni tau ta'nis, ya kuashiria kwamba aliyesimamia kitendo hicho ana jinsia ya kike, yaani faili yake ina jinsia ya kike. Tumeelewana vizuri? Nayo ni nini? Yadu. Neno yadu ni muannath. Wazi ya ikhwan? Wazi ya Abdurrahman. Neno yadun ni muannath, utasema hadhihi yadun, na wala useme hadha yadun, sema hadhihi yadun kwa sababu ni muannath neno yadu. Na hapo yad imekuja katika muthanna ambapo kiasili ilikuwa ni yadani. Asili yake ilikuwa nini? Yadani, mikono hii miwili. Hiyo nuni ya kwenye yadani ikabakia yada, ndio hiyo nuni ya kwenye yadani imedondoka, imeondoka kwa sababu ya idhafa, kwa sababu ile neno yadani ambayo ni muthanna imekulisha vitu viwili, imeegemezwa kwenye neno lililofuata ambayo ni Abi Lahab. Tumeelewana vizuri? Na muthanna au jamu mudhakkar salim itakapokuwa mudhaf, nuni yake ya mwisho inaondoka. Muthanna au jamu mudhakkar salim, sawa. Tutasema mu'minu Makka, mu'minu, usiseme mu'minuna Makka, la, khata katika ibada, katika lugha ya Kiarabu neno mu'minuna ni jamu mudhakkar salim, ndio mwisho wake inakuwa inaishia na nuni. Sasa utakapokuwa neno hili umeliegemeza na mji wa Makka, kwa hiyo ikawa mu'minuna ni mudhafu, Makka mudhafu ilayhi, ile nuni ya mwisho inaondoka. Na ndio kazi iliyofanyika hapa. Hapo kiasili ilikuwa tabati ya dani, imeangalia mikono hii miwili, lakini kwa sababu neno yada ni mudhafu na imeegemezwa kwenye mudhafu ilayhi, mudhafu ikiwa ni muthanna au ikiwa ni jamu mudhakkar salim, ile nuni yake ya mwisho inaondoka kwa sababu ya udhafu. Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo kiasili neno hili lilikuwa hivi, tabbat yadani. Tumesema hii ya mwanzo imekuja kwa nini?
Shia kwamba mudhaf muannath
Hiyo aliyesimamia kitendo ni mwanadamu, na ni kitu gani?
yani
Neno yadu, yadu ni mwanadamu. Kwa pamoja hapo. Sawa. Kwa hiyo maana yake maneno haya hivi, tabbat yadani, asili yake ilikuwa hivyo, imeangamia mikono hii miwili, sawa. Lakini kwa sababu imewekwa idhafa ya huyo aliyoangamia, ikawa tabbat yada abi lahab, imeangamia mikono miwili ya nani? Abu Lahab. Tumeelewana vizuri? Naam.
kwa hiyo hii ni ya dani ambayo ni idhafa kwa abi
Neno hii yadani ni mudhafu, inaegemezwa kwenye abi, sawa.
mudhaf ilai
Na hiyo abu yenyewe ni mudhafu, ni mudhafu ilayhi, wakati huo pia ni mudhafu, sawa.
mudhaf ilai
Mudhafu ilayhi yake ya mwisho ni lahabi.
kwa hapa
Ndivyo hivyo. Inawezekana ikawa neno ni mudhafu, wakati huo ni mudhafu ilayhi, wakati huo ni mudhafu na wakati huo ni mudhafu ilayhi.
yenyewe ni mudhafu kwa lahabi, lakini ni mudhafu ilayhi kwa yadani.
Naam, la, kwa yadani. Ili neno abi ni mudhafu ilayhi ya yada, sawa. Wakati huo wenyewe ni mudhafu, na mudhafu ilayhi yake ni lahabi.
Tumeelewana vizuri hapo? Tayeb. Kwa hiyo maana yake itakuwa hivi, tabbat yadani, imeangamia mikono miwili kiasili hapo, kwa sababu idafa imekuja tabbat yada Abi Lahab, imeangamia mikono miwili ya Abu Lahabi. Watabba, na yeye mwenyewe ameangamia. Haitaishia uangamiaji huu katika mikono yake miwili tu, hata yeye mwenyewe pia amekwisha kuangamia. Wazi ya kwanza.
Naam.
Tayeb. Tumesema neno tabba maana yake nini?
Kuangamia.
Kuangamia. Kwenye kopi yenu imekuja vipi baada ya maneno hayo? Abu Lahab ammu nabii, imekuja hivyo?
أبو لهب هو عم النبي.
Imekuja hivyo? Abu Lahabi, huyu Abu Lahabi huyu huwa ammu nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, yeye ni ammi wake, ni baba yake mdogo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wa kana shadidul adawa, na huyu Abu Lahabi alikuwa ni mkali wa uadui, alikuwa na uadui mkubwa sana. Wal adhiya, na alikuwa na maudhi mengi sana linabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sawa? Kwenye kopia yenu kwa vipi?
Fala fihi.
Fala fihi dinun, fala haikuwa fihi kwake yeye huyu Abu Lahabi dinun, haikuwa anafanya hivyo kwa sababu ya dini, sawa. Wala hamia lilqaraba, wala kujali hata ule utetezi wa udugu haukumsaidia. Hebu zingatia, Waarabu wao desturi yao ilikuwa hivi. Desturi ya Waarabu ilikuwa ni unsur akaka dhaliman au madhuluma, si kwa maana ya Kiislamu, maana ya kijahilia. Desturi ya Waarabu wana kitu wanaita hamia. Hamia ni ule utetezi wa jamii yako hata kama iko kwenye makosa. Sasa Mwarabu ilikuwa desturi yake akikukuta unapigana barabarani, sawa, na wewe ni mtu wake, ni koo moja na wewe, familia moja na wewe, atakachokifanya atampiga wewe unapigana naye. Hatua ya kwanza, mkishamshinda yule bwana, mkitoka hapo ndo atakuuliza kwa nini ulikuwa unapigana. Sio akaanza kuuliza unapigania nini, atapotea kwanza, alafu ndio haya yote yalivunjika, yalikosekana kwa Abu Lahabi kwa sababu ya chuki na maudhi aliyonayo juu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo hakutumia dini, si kwa maana ya dini anatetea, bali hata ile hamia ya Uarabu ilitoka. Tumeelewana vizuri? Wazi. Naam. Akasema qabbahahu Allah, Allah amwangamize mtu huyu. Fadhammahu Allah, Allah akamkemea Abu Lahabi bihadha dhammi alazim, kwa makemeo haya makubwa, alladhi huwa khizyu alayhi, alladhi huwa khizyu alayhi, ambayo ni fedheha juu yake, ila yaumi alqiyama, fedheha hiyo itakuwa kwake yeye mpaka siku ya Kiyama. Faqala, akasema Allah mtukufu, tabbat yada, imeangamia mikono miwili, Abi Lahabi, ya Abu Lahabi, watabba, na yeye mwenyewe amekwisha kuangamia. Sawa jamani? Naam. Abu Lahabi alikuwa anaitwa nani? Jina lake alikuwa anaitwa Abdul Uzza. Abdul Uzza. Abdul Uzza. Ibn man? Mtoto wa nani?
Mutwani kwanza.
Aiyo, Abdul Uzza ibn Abdul Muttalib. Ni ammi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wazi ya ikhwan. Tayeb. Hapo sasa ikawa Allah amemtajia maangamivu mtu huyu, ai khasirat yadahu, imepata hasara mikono yake miwili, washaqa au washaqi, na yeye mwenyewe ameshakuwa msusuavu wa moyo, ameshakuwa mwangamivu. Watabba ai falam yarbah, maana yake ni kwamba hatapata faida tena. Kana kwamba hapa pana ishara hivi, huyu Abu Lahabi jeuri yake, kiburi chake, Ilitokana na kile ambacho alikuwa anakimiliki katika mikono yake. Abu Lahabi alikuwa na mali. Abu Lahabi alikuwa ni katika watu ambao wana hali nzuri katika mji wa Maka. Hali nzuri ile ndio iliyofanya afanye jeuri, aonyeshe ujeuri. Allah akajalia kwa ile mali alionayo akatia uangamivu wake pale pale. Tabati yada, mikono miwili kwa chochote atakachokishika huyo Abu Lahabi basi imeangamia. Kwa pamoja kwa ikhwan, tunaona? Naam. Falam yarbah, basi hatapata tena faida. Ma aghna, hatanufaika yeye, anhu maluhu, kutokana na mali yake, hatanufaisha yeye na mali yake. Wama kasaba, hata kile alichokichuma hakitamnufaisha. Alladhi kana indahu, hii mali ambayo ilikuwa kwake yeye, wa atghahu, ikamtia kwenye uovu. Hii mali aliyokuwa nayo ikamtia kwenye uovu. Wala ma kasaba, wala ma kasabahu, hata kile ambacho amekichuma. Falam yarid anhu shay'a min adhabi, falam yarud anhu shay'a, hii mali haitaweza kukinga kitu chochote min adhabi llahi, kutokana na adhabu ya Allah. Idh nazala bihi, pale adhabu ya Allah itakapomshukia Abu Lahabi, hii mali yake haitamnufaisha chochote. Tumeelewana vizuri hapo? Wazi ya ikhwan. Sayasla nara, ataingia katika moto huyo Abu Lahabi, dhata lahabin, huo moto wenyewe una miale, huo moto wenyewe unafoka. Sawa, lahabi tunaelewana, ni ule mvumo ule, tunaelewana. Kwa hiyo adhabu aliyoandaliwa Abu Lahabi katika moto, moto wake utakuwa na hali hiyo, moto wake ni wa kufoka, ambao utakuwa unafoka kana kwamba ni yani, kwa sura ya kuletea picha kwa ufahamu, ni kama vile moto wa gesi unavyouona. Tunaelewana? Sasa huo utakuwa ni mkali zaidi, kwa sababu ni wa adhabu. Huo gesi utakuwa huna maana. Wazi ya ikhwan?
Sasa hii labi ya jina lake inakuwa na maana hiyo hiyo ya labi.
Naam. Sasa ilabi ya pili inatokana na kitendo lahaba yalhabu. Sawa, lahabu ni kule kufoka kwa moto. Kwa sababu yeye alijiita Abu Lahabi, basi akakemewa maneno ambayo yanafanana na jina lake. Wazi eh? Tayeb. Ai fatahitu bihi naru, atazungukwa na moto min kulli janib, katika pande zake zote. Tunaona? Naam. Yani saufa yuadhabu fi nnari almuntahiba, kwa hakika ataunguzwa katika moto ambao unafoka, tahariku jildahu, utakayounguza ngozi yake, wa hiya dhatu ishtiari wa tawaqqudi, moto huu una miale, unang'aa, unafoka. Wa hiya naru jahannam, bado lakini bado ni moto ule ule wa jahannam. Adhabu hii itakuwa ni maalum kwa Abu Lahabi kutokana na yale makosa aliyofanya. Kwa pamoja ikhwan. Kwa hiyo maana hapo sayasla nara, ataingia katika moto dhata lahabi, moto ambao una miale, moto ambao una miale. Wamraatuhu, na mke wake pia, na mke wake pia huyu Abu Lahabi, hamalata alhatabi, mbebaji wa kamba, mbebaji wa kuni, mbebaji wa kuni. Wazi eh? Wakanat aidan, huyu mwanamke pia alikuwa shadidatul adhiya, ana maudhi makali lirasulillahi, kwa mjumbe wa Allah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Fataawanu hiya wa zawjuha, alikuwa anasaidiana huyu mama pamoja na mume wake Abu Lahabi ala al-ithmi wal udwan, usaidizi wake alikuwa anatoa ni usaidizi wa madhambi na uadui. Watalaqi shari, na kuchukua shari kwenda kumpa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watasaa ghayata ma taqdiru alayhi, alikuwa huyu mama anahangaika kwa ukomo wa uwezo aliokuwa nao, Fi adhiyati rasul, katika kumuudhi Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Watajmau ala dhahriha min alauzari, huyu mama pia alikuwa ni pamoja na wale watu ambao walikuwa wanakusanya katika mgongo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam vitu vichafu na kumwekea mgongoni, bimanzilati man yajmau hataba, Allah akamhukumu katika daraja kana kwamba yule mtu ambaye amebeba kuni kwa kule kubeba kwake uchafu kwa ajili ya kwenda kumuudhi Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi huyu atahukumiwa kana kwamba amebeba kuni siku ya Kiyama kwa ajili ya kwenda kujiunguza yeye mwenyewe. Tumeelewana vizuri hapo? Qad a'adda lahu fi unuqihi hablan au hablan, qad u'idda laha au qad u'idda lahu, zimeandaliwa hizo kuni kwa ajili yake, fi unuqihi, katika shingo yake, hablan, sawa, kamba ambayo alikuwa anaiweka katika shingo yake, ambayo kamba hiyo min masadi, inayotokana na masadi. Na wanasema masadi ai ni lifu, lifu ni ndifu, Kiswahili anaita nini? Ndifu. Tunaona mkole wa mtende, sawa, ule mkole wa mtende ndio hiyo inaitwa nini? Masadi. Unaona? Kwa hiyo fi jidiha, huyu mwanamke katika shingo yake hablun, alikuwa na kamba. Min masadi inatokana na nini? Mkole umetengenezwa, umevuliwa kamba, akawa anaifunga wapi? Angalia wanazuoni wa tafsiri wanasema hivi, katika hali hiyo wanasema hivi, ai watasla imraatuhu naran, pia mke wake ataingia katika moto, dhata lahabi, moto ambao pia una miale. Wahia Ummu Jamil, huyu mke wake alikuwa anaitwa Ummu Jamil bintu Harbi ukhtu Abi Sufyan, ambaye alikuwa ni dada wa nani? Wa Abu Sufyan. Wa kanat tahmilu lghata washauka, alikuwa huyu mama anabeba matawi ya mti pamoja na matawi ya miba. Fatatrahuhu billaili ala tariqi nabii, akawa anakwenda kutupa yale matawi ya miti yale pamoja na vijitawi vya miti yenye miba katika njia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati wa usiku, ili Mtume akitoka kwenda msikitini achomwe na miba hiyo. Tuelewana vizuri? Hapa pale aliposema fi jidiha, Allah aliposema katika shingo yake mama huyo hablun, kuna kamba min masadi ya lifu, kanat laha qilada, tena fakhira, huyo mama alikuwa ana kidani tena cha thamani chenye ufahari. Alikuwa na kidani mama huyu min jauhari, kinachotokana na dhahabu. Faqalat, akawa amesema huyu mama, wallata waluzza, ninaapa kwa jina la Mungu wao wa kishirikina ambaye anaitwa Lata na Uzza, la anfiqannaha au la unfiqannaha, mimi nitauza hiki kidani fi adawati Muhammadi, kwa ajili ya kumuudhi Muhammad. Nitauza ili nipate pesa nikamuudhi nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fayakunu jazauha an yuj'ala fi unuqiha, ikawa sasa malipo yake mama huyu mbele ya Allah ni kuwekwa katika shingo yake dhalika alhablu yauma alqiyama, ile kamba ile alikuwa anafungia kidani cha thamani, ile kamba itakuwa ndio adhabu yake siku ya Kiyama, makana kiladatiha, kama ilivyokuwa nakaa kile kidani chake. Umeelewana vizuri? Akasema la allama Abdurrahman ibn Nasir Saadi, au annaha tahmilu fi nnari, au annaha tahmilu fi nnari alhataba ala zawjiha, au kwa maana nyingine ni kwamba huyu mama mwenyewe siku ya Kiyama atakuwa anabeba kamba, atakuwa anabeba kuni katika moto wa Jahannam kumpelekea mume wake zimunguze, mutaqallidatun fi unuqiha, hizo kuni zitakuwa zimefungwa katika shingo lake, habalan min masadi, kamba shingo, kuni hizo zimefungwa pamoja na kamba iliyoko shingoni mwake ambayo inatokana na ndifu. Wa ala kulli, kwa hali yoyote, fa fi hadhihi sura, anasema Abdurahman ibn Nasir Saadi, ndani ya sura hii ayatun bahira, kuna muujiza wa wazi, min ayati llahi, katika miujiza ya Allah. Fa inna Allaha subhanahu wa ta'ala Anzala hadhihi sura, kwa sababu Allah tabaraka wa taala alishusha sura hii wa Abu Lahab wa imraatuhu, na hali ya kuwa Abu Lahab na mke wake lam yahlika, bado wako hai hawajafa. Wa akhbara annahuma sayu'adhabani fi nnari, na Allah akaeleza kwamba hawa watu wawili wataadhibiwa ndani ya moto, wala budda, ni lazima wataadhibiwa. Wa min lazimi dhalika, na katika yale ambao wanahukumu jambo hilo la kuwa wao wataadhibiwa, annahuma la yuslimani, kwamba wao hawatasilimu. Fawaka kama akhbara alimul ghaibi washahada, hali ikatokea kama vile alivyoelezea yule mjuzi wa mambo ya ghaibu na yaliyodhihiri. Tuelewana? Kama Allah alivyoeleza kwamba hawa watu watakufa katika hiyo na watakwenda motoni, ilikuwa kuna uwezekano Abu Lahab kusema huyu Muhammad kameleta Qur'ani, anasema ni maneno ya kweli, nataka kumuonyesha kwamba Qur'ani yake sio kweli. Kwa vipi? Asilimu. Ilikuwa inawezekana asilimu ili atie dosari kwenye Qur'ani. Maneno haya yalikuwa yanasomwa naye yupo hai. Tena mfahamu maneno haya ni makia, ni maneno ya Makka. Tena wakati wa mwanzo Mtume anaanza dawa, alipoambiwa na Allah tabaraka wa taala asimame kwa viumbe kuwaonya, akapanda katika mlima wa Safa, hapo akaita kwa sauti wa sabahahu, wakakusanyika Makoreishi. Akawaambia, mnaonaje nikiwaonyeni kutokana na nini? Farasi ambao wanakuja nyuma mlango, mtanikubalia? Wanakuja kutoka nyuma mlima, mtanikubalia? Akasema wewe ni mtoto mkarimu, hatujajua kwako wewe uongo. Akasema mimi ni mwonyaji kwenu nyinyi kutokana na adhabu kali. Abu Lahab ndo akasemaje? Tabban laka saira al-yawm, umeangamia wewe Muhammad muda wote uliobakia kuanzia sasa. Alihadha jamaatana, wewe Muhammad unatukusanya kwa ajili ya neno hili? Sisi tumekusanyika tunakuja kusikiliza utuambie maneno ya maana, unakuja kutuambia eti wewe ni mtume. Hivi Mungu amekosa kumtuma mtume isipokuwa wewe? Allah akamjibia mtume wake kwa kusema maneno haya, tabbat yada abi lahabi. Tunaelewana vizuri? Naam. Huyu mama huyu Ummu Jamil siku moja alikwenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiwa amekaa na Abubakar. Kuma amekaa na nani? Abubakar. Katoka huko na kibwebwe chake, kama unavyojua mambo kina mama kisha hamasika. Ametoka na kibwebwe chake na kanga begani, kama ingekuwa zama zetu hizi hiyo, anakwenda kumtukana Mtume. Kwa nini huyu bwana anatuletea maneno yake? Katika pale Allah akamtia upofu, amuona Abubakari, Mtume amuona, akamvamia Abubakari, huyu mwenzako yuko wapi? Mpaka anashangaa, huyu vipi mama? Sasa mwambie mudhammiman abaina wa dinahu qalaina, mwambie mshenzi mkubwa huyu tumemkataa na dini yake hatutaki. Akasema yule mama, akasema, akageuka, namwambia akija ujumbe umfikishie. Akageuka akaondoka zake. Abubakar anamuuliza, vipi huyu mama? Mtume anamwambia Allah tabaraka wa taala amechukua macho yake, hakuniona mimi hapa. Haya maneno yote aliyosema hakuniona. Tunaona vizuri eh? Tayeb. Hii ndio hali ambayo alikuwa nayo huyu mwanamke. Na mimi kuweni na wazi. Hivi unapopata maudhi kutoka kwa mwanamke na mwanamume, yapi maudhi yanauma sana? Unapopata maudhi kupitia kwa mwanamke na mwanamume, maudhi gani yanakuwa na ukomo wa chuki? Mwanamke bwana pia kusemewa ovyo. Kwanza haona sana. Mwanamume mwenzako mtasemeana yale mambo ya kiume, lakini mwanamke hana sana, atazungumza mpaka vitu visivyozungumza. Sasa maudhi haya Mtume sallallahu alaihi wasallam ameyapata kwa nani? Kwa Ummu Jamil. Wapi ya ikhwan? Naam. Lakini mwisho wake ikawa ni kuangamia yeye pamoja na nani? Pamoja na mume wake Abu Lahab. Sasa hapo tumeelewana vizuri hapo. Kwa kurudia haraka haraka, tabati yada imeangamia mikono miwili, Abi Lahab ya Abu Lahab, wasaba naye amekwisha kuangamia. Ma aghna anhu maluhu, hata nufaika yeye pamoja na mali yake, wa makasaba, na kile alichokichuma. Sayasla nara, ataingia katika moto dhata lahabin, ambao kuna miale. Wa mraatuhu, ataingia katika moto huo pamoja na mke wake, hamalat alhatabi, mbebaji wa kuni, Huyo mke ambaye fi jidiha, katika shingo yake, mwanamke huyu katika shingo yake, hablun, kuna kamba, min masadi, ya nini? Ya ndifu, kole lile la mtende au mnazi. Kwa pamoja hapo eh? Baada ya aya hiyo au baada.